Kipochi changu nimeweka hapo kimekwenda wapi? Unataka kusema jamani kipochi changu mimi nikiweka huko. Wamenipiga mali. Ina maana wamenibia mali. Wamenibia mali. Sasa mali zangu mimi zimekwenda wapi? Wamemaliza zangu mimi nimekuja nimeweka hapa. Ila mali mimi wamekuja wamenichukulia mali. Mali zangu mimi jamani ziko wapi? Mali zangu mimi.
Kama kuna kosa kubwa alilowahi kulifanya John ni hili la kuwaamini watu wasiowajua, lakini historia inasema John aliponzwa na ugeni na ushamba alokuwa nao ambao umemgharimu hata kufikia kuibiwa dhahabu zenye thamani ya mamilioni ya pesa.
Hello. Kwa kuvuti amjui kakangu Adamu. Watoto wamejifanya wanamjua Adamu Simba. Wameniambia Joni, huyo Adamu Simba sisi tunamjua. Sasa kumbe hawamjui. Wameletea ujanja ujanja mjini. Kumbe kote walikuwa wanataka mali zangu zote. Sasa mimi nacha nauli, mimi nirudi nao Morogoro. Ah. Mimi siwezi hapa leo kukubali. Mimi narudi Morogoro, nitakuja kuwakomesha. Nakwenda kuwaloga wote. Mimi Joni anatulinyoka kizembezembe. Nakwenda kufufua kila kitu kule cha mzee na kuja kuwakomesha. Sasa nasema mimi kama nimekuwa John Simba, subiri tutaona. Mimi nakwenda kuwaloga. Mimi nakwenda kuwaloga. Nikirudi Morogoro na waloga. Mimi siwezi kuja kuibiwa mali au kama sijaloga mimi nitajua nitafanyaje. Dada, unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Je, yule mwenzangu uliokuja labda unapofahamu anapokaa?
He? Dada. Hebu njoo mara moja.
Eti dada, yule jamaa yangu uliokuja naye, nilokaa naye jana hapa, alioniagizia chakula hapa, je, unamkumbuka vizuri?
Namjua, si nilikuja naye mwenyewe.
Anapokaa hapo unapofahamu?
Unacheza kuuliza wewe kulikuja.
Jamani, yule mimi sipajui anapokaa, ila mimi alikutana na mimi njiani. Kukutana mimi nikawa namuulizia kakaangu, ameniambia anamjua na kumjua kwenyewe baada ya kuniambia anamjua kwa sababu nilimuonesha mali. Mimi nilikuja na mali dhahabu, alinipa marehemu babangu, nije niuze mjini. Nije nione na kakaangu ili tuuze mjini. Sasa wale wamejifanya wamenisaidia, kumbe ili mradi wanidhulumu mali zangu zote mimi.
Nini wewe?
Wameniibia dhahabu zangu.
Oe.
Bwana, samahani kidogo. Samahani kidogo kwa usumbufu ndugu yangu. Maana kuulizana ndio jambo la msingi kama kitu kwa kufahamu, naomba tusogee pembeni kidogo. Blaza.
Ndio.
Blaza bwana, lengo langu mimi nakukuitia hapa. Mimi nimetoka Morogoro. Nimekuja hapa Dar es Salaam kumtafuta kakaangu. Anaitwa Adamu. Adam Simba.
Em?
Huyu anaitwa Adam Simba, maana kwenye kunielekeza kwake ameniambia ukishafika hapa Dar es Salaam, na mimi nimetokea Morogoro. Ameniambia ukishafika Dar es Salaam upande gari za kwenda Tandale, ushuke Tandale kwa tumbo. Ambia hapo sio Tandale kwa tumbo.
Ah, sasa Tandale kwa tumbo ni hujakosea kwa sababu ni hapo mbele. Hapo ni Tandale kwa tumbo. Kwa hiyo hapo uko sahihi. Lakini sasa kama amekwambia anaishi Tandale, huko sio Tandale, huku ni Mwananyamala. Ukivuka ile daraja huku ni Mwananyamala. Tandale ilibidi sasa uliposhuka pale uvuke uelekee kule.
Sasa mimi nitampataje pataje?
Eh. Sasa labda nikuulize, wewe Dar es Salaam mara yako ngapi kufika?
Blaza, huwezi kuamini mimi kuja Dar es Salaam ndio mara yangu ya kwanza. Na huyo hapo mtu mimi nilikuwa naongea naye kwenye simu. Lakini sasa bahati mbaya niliposhuka pale kwenye pale Ubungo kwenye mchanganyiko wa watu pale, nimejishangaa najiangalia mfukoni simu sina.
Mhm. Mm. Mm. Lo.
Sasa hapo ndo tumepotezana mawasiliano. Sasa mimi nitampataje ndugu yangu?
Kwa hiyo simu imepotea ghafla, kwa maana umeibiwa ama labda umeipoteza bila mwenyewe kujijua.
Blaza, mimi sijajua, sijui nimeibiwa, sijui nimepoteza, lakini nimeshangaa tu simu imepotea ghafla.
Aisee.
Sasa hapo sijui mimi nitafanyaje brother.
Sasa huyu mimi simfahamu, lakini hasa kilichokufanya utoke huko Dar ni sawa ndugu yako. Shida hasa ni kubwa ni ipi? Kwa sababu unasema hujafika Dar es Salaam hata mara moja, ndio mara yako ya kwanza. Kikubwa hasa ni kipi ambacho kilichokufanya wewe uje kumtafuta ndugu yako leo na si labda nyuma huko?
Brother, lengo langu kubwa la kuja kumtafuta mimi hapa, ameniagiza marehemu babangu. Marehemu babangu mimi kabla hajafariki ameniachia mali.
Mali.
Ameniachia mali. Akaniambia uende kwa kakako mjini umpelekee hizo ili uweze kuuza.
Mali. Mali zipi labda?
Uje uone. Ndio ameniambia hivyo.
Kwa hiyo ngoja, umesema huyu anaitwa nani? Adam Simba?
Anaitwa Adam Simba kakangu kabisa mimi.
Umesikia? Huyu si Adam Simba huyu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nina mdogo wangu mmoja anaitwa Kani. Huyu Kani na huyu ameshakaa nyumba hii, nyumba hii.
Usiniambie hivyo.
Nyumba moja, anamfahamu huyu.
Hata kama brother ulikuwa unamfahamu mdote mimi kumbe ulikuwa unaletea madoido.
Sio mimi nilikuwa nataka kwa sababu unaweza ukaja mjini ukamtafuta mtu. Mwisho wa siku unamtafuta mtu kumbe kwa mabaya. Sasa mimi nikataka nijue kabisa sababu ya msingi ya kumtafuta ni nini.
Alo, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kumbe nitamuona ndugu yangu.
Utamuona sasa, wewe twende.
Basi unipeleke kwa ndugu yangu.
Twende, weka hivi chako, twende, wala usijali, twende.
Halo.
Twende nakupeleka mpaka kwa mdogo wangu Kani, yeye atakuonesha ndugu yako huyo.
Halo, hii kweli nimejua kufurahi.
Twende. Twende. Karibu. Karibu sana.
Halo.
Sasa bwana, hapa inabidi wewe utulie hapo upate chakula ule uwe fresh. Safari ianze, nikupeleke kwa bwana Kani ukampate ndugu yako, sawa?
Niagizie chakula. Oh.
Oa, we mama. Mbona msikilizeni huyu?
Mama, umemsikiliza? Ela anakupa mwenyewe.
Msikilizeni, nakuja. Nakuja sasa hivi, msikilizeni, mhudumie vizuri. Anachotaka mumpe, sawa?
Ah,
Nakuja sasa hivi John.
Haina shida.
Dakika mbili, wala sichukue muda mrefu, sawa? Okay, asante, asante.
Haina shida. Oh.
karibu.
Kuna nini na nini?
Upo wali, nyama, maharage, mchicha, ugali.
Koma! Ugali. Kwa kula ugali hapa nani ulipomwona kuna shepu ya mtu kula ugali? Wewe unataje wali wauzi nani ugali ale nani? Uleke wali kama huu.
Ipo hivyo.
Una mchuzi uwepo mchuzi.
Sawa.
Usisahau na maharage kidogo.
Hapo.
Bora jioni napendaga sana vitu kama hivi. Sasa naye kwenye kula kidogo ule vizuri. Hapo kwenye swala la kula kidogo. Maana kuna unapambana na maharage kidogo unamega kanyama, unakula, unafanyaje fanyaje hivyo unachanganya. Wengine nao masiala kwenye kula wapendi. Ah, ngoja uone mimi chakula kinapokuja nitakuonesha watu wanapojua kula. Na nimekaribia. Hapa mimi mchezo tunaanza na nyama. Hapa sasa namega nyama kidogo.
Sawa.
Sio kama
Shapa kama mbwa life sasa.
na afadhali umerudi, maana sio kwa njia hii na mimi.
Usitaki nitakula mke wangu. Unajua maisha yenyewe ndio haya haya. Wanaambia je?
Vipi mambo vipi? Uko wapi?
Ah, mimi sasa hivi ndo nafika nyumbani sasa hivi.
Aha.
Sasa sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Nataka nikupe mchongo ambao utatupeperusha mbali kwenye umaskini.
Ah, je, acha masiara yako. Maana wewe ukishalewa tu, ukishapiga vitu vyako unakuwa unaropoka ropoka tu.
Sikiliza sasa nikwambie, unajua kuna mluga lugha fulani hivi nimekutana naye anatokea Morogoro. Sawa, anaitwa John. Sasa huyu amekuja hapa kumtafuta ndugu yake mmoja anaitwa Adam Simba, na picha mimi amenionyesha.
Hivi wewe mtu kuonyesha picha, mara sijui anamtafuta ndugu yake, sina tusaidia nini na inatuhusu nini sisi? Ehe.
Shida sawa, sio picha. Sikiliza nikwambie sasa. Ana begi sawa, ile begi ndani lina mzigo babu, lina dhahabu.
Serious.
Sasa wewe nisikilize mimi ninachokwambia ni kwamba mimi nataka nije naye hapo kwako. Kwa hiyo wewe nitakapofika naye jifanye kama unamfahamu, sawa? Jifanye unamfahamu. Sio unamfahamu yeye, jifanye unamfahamu ndugu yake huyo Adam Simba anayemtafuta. Jifanye huyo ndugu yake unamfahamu vizuri kabisa. Ili nini? Tutengeneze ukaribu naye, tutengeneze ukaribu naye, mwisho wa siku tupige hizo dhahabu babu.
Kaka, mimi nipo hapo hapa nyumbani sitoki. Yaani unanikuta hapa hapa.
Ndio maana yake tutaishi maisha haya mpaka lini babu? Tunapiga huo mzigo, sawa? Basi fresh, mimi nakuja na hilo usiharibu sasa. Kwa mpange fresh shemeji, nakuja hapo, sawa?
Poa. Ndugu yangu. Tumetoka kuna maskini. Yaani hapa ninapokuambia umaskini na sisi bye, umaskini na sisi bye kabisa. Je,
Fanya subiri. Sijakuelewa unamaanisha nini?
wewe utanielewa.
Aha, sasa muda wote bado nakula tu.
Bwana mtu mwenyewe alichelewa kidogo hapa ndo kama kileta sasa hivi.
Jamani, shilingi ngapi leo?
3500.
3500 chakula chako tangu lini?
Nyama zimepanda bei.
Jamani, mbona tunafanya na hivyo? Basi jioni twenzetu. Inabidi tuwae tena nao, utaenda kula huko zaidi ya jioni.
Hata kule tuache chakula chote.
Utaenda kula bwana zaidi ya achana nao bwana.
Kweli?
Twende bwana, achana nao. Shemeji. Niambie. Marhaba.
Karibuni.
Habari.
Yaani unaona kuangalia kote huko.
Salama.
Nakuja kuangalia nini?
Sasa huko jioni tutatokea njia hiyo.
So unajua njia yangu ndugu yangu nyumba yangu njia zaidi ya 10.
Kwa huko jioni tutatokea huko.
Kaka.
Aise, bwana karibu sana.
Karibu sana.
Nikae hapa.
Karibu kae, karibu kae.
Kwa hivyo unataka kuniambie ndio nimefika kwa ndugu yangu.
Haswa hapa umefika sehemu sahihi. Huyu bwana anaitwa Kani. Ni ndugu yangu, ndio yule nilikwambia kwamba nakupeleka kwa Kani, ndio huyu hapa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Jisikie uko nyumbani.
Haina shida.
Hapa ndugu yako shamba hapa.
Haina shida.
Na huyu anaitwa Rose, ni mpenzi wake. Hao bwana wanatarajia kufunga ndoa miezi miwili ijayo huko mbele.
Karibu sana. Jisikie huru.
Nimefurahi sana.
Bwana Kani, nadhani John niliyokuambia kwenye simu ndo huyu. Na ndugu yake anatafuta Adam Simba, nadhani iko vile picha. Huyu unamfahamu vizuri sana, ushaishi naye hapo, unamfahamu vizuri sana.
Adam Simba.
Hata Adam Simba, mimi ndo mdogo wake. Naitwa John Simba.
Ndugu yangu hapa amefika. Yaani kiufupi, yaani ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana na alikuwa akikaa hapa, lakini kutokana na majukumu ya kuishi na mke ikabidi akatafute sehemu yake ya kufanyaje ya kukaa.
Ya kwenda kukaa sana.
Si unajua sasa hivi anakaa Mbagala Charambe.
Anaishi Mbagala wapi? Mbagala Nchambe.
Mbagala Charambe.
Mimi nilijua Mbagala Nchambe. Majina nayo.
Yeah.
Basi sasa nafikiri tuelekee sasa. Huko Mbagala Charambe tuelekee.
Mimi hilo sina tatizo nalo kwa sababu nishakufikisha hapa, kwa majukumu yote namwachia huyu bwana. Kwa hiyo yeye ndo atakayeamua kukupeleka, kama ni leo, kama ni vipi, yeye ndo atakayemaliza kila kitu. Nadhani umemsikia wewe.
Na mimi nahisi labda kutokuzoea mazingira, laiti ungejua kwamba umbali unatoka hapa kwenda mpaka kwa Mbagala Charambe.
Mimi haina shida.
Mimi haina shida, si Morogoro tunatembea umbali mrefu kweli. Hapo shida hakuna.
Wewe angalia sasa hivi ni saa 12. Sawa. Kuja kutoka hapa kwenda kufika kule kama saa 4 au saa 5. Je, sisi tukija kurudi hapa ni saa ngapi? Umeona eh? Sasa cha kufanya wewe lala hapa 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 nyumbani. Kesho asubuhi tutadamka mapema. Tutakupeleka ndugu yangu. Hapo umefika.
Usijali shemeji, unajua umefika mgeni, unatakiwa upumzike, uondoe uchovu. Then jioni tutampigia simu tutaongea naye.
Ah, kweli nimeamini jamani, kuna binadamu wameumba vizuri, watu wada na mioyo mizuri kweli. Na mioyo yenyewe mizuri mizuri.
Basi mimi nadhani hapa kila kitu kiko sawa. Bwana kikubwa wewe jisindikize. Jisindikize, mwache bwana John akae na shemeji hapo apige pige story, amuelekeze baadhi ya mambo ya jiji ambayo yafahamu. Wewe bwana Shimo nisindikize.
Basi nafikiri kwanza na mimi ningemwachia kabegi kidogo.
Yaani cha kufanya wewe ingia ndani na utaonyesha sehemu yako ya kulala, utalala na mzigo wako pembeni. Wala usijali. Karibu jisikie hapo nyumbani bwana.
Kwa nilale nao mwenyewe. Halo bwana, tuada mdalo nzuri kweli.
Wala usijali.
Hai.
Bwana, mimi namsindikiza ndugu yangu namtoa, afu nitakuja tutaongea zaidi.
Hai.
Jisikie hapo nyumbani.
Basi bwana uwe huru. Unajua kama angeweza kutoa mimi kwa haraka vile.
Hii, nimeshakwambia hii si ndo watu za michongo. Tunapiga mchongo haraka.
Bwana, sasa hakikisha ule mzigo leo hii unapatikana. Sio unafika mpaka kesho. Sio unafika mpaka kesho.
Je, hiyo issue ni chini mimi. Mimi nikwambia hivi, huu mzigo tunapiga fresh na unakuwa hapo tu. Kwanza kile kibegi ndio kina mali au?
Ndio kile kibegi kitu ndio kile kina mzigo.
Basi
Mzigo wote uko mule ndani. Wewe piga kile kibegi. Sawa mwanangu? Fresh. Sasa wewe muoshe mwanangu. Muoshe meja si akaje.
yule ninja mwanangu nishakwambia. Unajua kuanza kumsababisha ndugu yangu. Akatulia kabisa.
Bwana. Lakini kweli
Nishakwambia. Yaani mke wa ninja ni ninja.
nakwambia mshikaji wangu manake alipokuwa anamsababisha na kwa maneno mpaka kaona mwenyewe kalainika. Ah, kweli.
Sikia, mzigo. Au si
Hamna namupa na hivyo mwanangu. Na mimi ngoja nikamwahi wahi nikampa taarifa kila kitu. Sawa mwanangu?
basi msalimie shemeji bwana.
Basi fresh. Hamna. Sio ngoja ngoja. Hakikisha kwamba issue mimi, wewe, mkeo na mtoto. Sawa?
Hadi bali sio unajua mimi mwenyewe mzee nje.
Basi fanya hivyo mwanangu. Sio tena unaenda kutapakaza tapakaza miamusho.
Kausha mwanangu, kwamba mchongo na kufanya mimi na wewe labda ukamrudishie wewe mwanangu.
Basi fresh. Fresh. Ah, mimi nirudishe tena. Fresh mwanangu.
Unajua nini shemeji? Ndani joto sana, ndio maana nikakwambia pia tupumzike hapa nje.
Oh, maisha damia na mashaka na mbingu yenu. Nikiona mbingu yenu kama kina giza giza. Tofauti mbingu ya Dar na mbingu ya Morogoro ina utofauti mkubwa sana mimi kimtazamo wangu.
Ah, tumeamua tutoke nje maana ndani joto.
Unaona kuna upepo nini? Ndio bwana John.
Sana mimi mwenyewe bwana, kiukweli na hata kitendo cha kutoka ndani nilikuwa na maana yangu. Maana yangu kubwa sana, labda afadhali ulivyokuja ndugu yangu. Kumbe ndani humo kuna chumba kimoja. Unavyoona chumba kimoja sasa mimi nitalalaje hapo sasa? Bora mimi nitafutie sehemu nyingine niende nikalale vizuri huko ili kesho asubuhi tuamke tufanye mipango kumtafuta ndugu yangu Bwana Adam Simba.
Bwana John, wala usijali. Unajua mimi na mke wangu tutalala chini, utalala kitandani. Wala usijali. Sisi tumefunzwa kwa karimu wageni bwana.
Nyo. Unasemaje? Yaani mimi John nilale chumba kimoja pamoja wewe na mke wako. Alo, mimi Morogoro hatujafundishwa hivyo. Si Morogoro tumefundishwa kilala chumba kimoja labda ulale na mwenzio wa kiume.
Yaani ndugu yangu watu wanalala mpaka na wakwe zao. Sasa unalala shemeji yako.
Watu wanalala wakwe zao.
Hii
Yaani hapa unataka uniambie hapa da kuna watu wanalala chumba kimoja hadi na wakwe zao.
ndio Dar es Salaam kaka.
Kutokana na ugumu wa maisha. Oh. Hivi kweli mimi John Simba, mzee Simba hajanifundisha mimi kulala chumba kimoja hadi na mkwe wako na mashemeji zako. Si hatujafundishwa hivyo watu wa Morogoro. Kiukweli sikufunzwa hivyo. Mimi ndugu yangu nafikiri tu unitafutie sehemu nyingine.
Hapana, ndugu yangu, haya ni maisha ya daa. Na mimi nahisi utayazoea tu.
Sasa lakini labda nikuulize swali.
Usijali.
Mbona sasa ulishindwa kulala na ndugu yangu chumba kimoja ulipokuwa umemuoa shemeji?
Yaani kiufupi ndugu yako Adam Simba tulikuwa tunakaa naye ndani kaa takriban mwezi mmoja. Lakini baada ya kupata vihela vyake kama
Hicho kipindi nao ukiwa umeoa.
kipindi nimeoa sasa naishi na mwanamke alikuwa anakaa humo ndani. Baada ya kama mwezi mmoja kupata hela yake, akaenda kutafuta chumba chake. Karibu da.
Basi na mimi haina shida kweli, nikaribie da. Kama alikopa na ndugu yangu naye kaja baadaye akaondoka, nitashindwa mimi mdogo wake. Hiyo haina shida. Baada tena mwenyewe kama ukarimu umekuzidi mwenyewe muda wote huwezi kuongea bila kucheka cheka mwenyewe. Unatabasamu tabasamu. Kaka una roho nzuri wewe.
Unajua sisi tumefundishwa kwa karimu wageni. Mgeni ukija tunabidi tukuthamini.
Halo. Kuna binadamu amezaliwa na viroho vizuri vizuri ukiongea unacheka cheka mwenyewe yani la. Naweza nikaja nikakukumbuka kidogo kama nikifanya mambo yangu vizuri yakienda vizuri, nikikutana kakaangu nitakukumbuka kwa ukarimu wako wewe na ule mwenzako.
Wala usijali ndugu yangu. J. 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 J.
Oya.
Fanya haraka.
Fungua mzee.
Kani. Karibuni.
Shem, vipi mbona usiku? Unatisha ujue?
Usijali shemu, mambo mazuri. Mzee, simamisha
Hebu kwanza ni uhakikishe manake sasa hii imeshakuwa neema juu ya neema.
Bi. Sasa kitu bi.
Sasa sikiliza na sasa. Hii ni sawa. Hapa ni ndani. Kesho.
Lakini najua.
Sawa. Na inajua ndio. Kwa hiyo tutazungumza kesho vizuri.
Na kweli maana da nimechoka sana shemeji.
Sisi tumeelewa sawa, lakini kesho itakuwa sawa. Mzee, haina shida. Ngoja hizi. Sasa hapa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Mzee, tatizo nini? Wewe mwache shemu pamoja na wife walale hapo, si maninja tu alala tunakuisha hapo.
Lakini kweli sio mbaya. Basi jamani, tupeni tupate shuka.
Ameniibia dhahabu zangu.
Kaka, pole sana, pole.
Si yule hatumjui sisi. Hata tumfahamu, anakujaga hapa mara moja moja kula basi.
Alafu kaka, tu kwa ajili ya kujua watu wanakaa wapi. Hapa tunakupa chakula. Kama unataka chakula tunachukua ndani.
Kila mimi ndio sehemu yenu ambayo anapenda kuja kula kula labda wateja wa siku zote mnapojua sehemu wanataka kumbe nyinyi hapo hapo.
Aka.
Nifanya tu niondoke zangu. Wamekuja wameniibia dhahabu zangu zote maskini ya Mungu mimi.
Kwa umemwingiza mjini.
Wewe brother, kila siku mahali mahali anakusaidia nini katika maisha yako? Wewe kama unapenda mahali vyakula sana wale wale vijana.
Eh?
Ile nini? Na kwa taarifa yenu wale watu mimi nakwenda kuwaloga. Siwezi kumwachia mtu kizembezembe. Hakuna John anaotoka Morogoro anayekuwa zembe. Mimi hapo ndo watanijua John Simba. Simba wa nyika. Kwani nimeitwa Simba nimekuwa mpumbavu. Mpaka kieleweke.
Huyu kachanganyikiwa eh?
Chenchi nitakuja kula wali kesho.
Wale?
Ndio wali, kwani kunisikia?
Poa. Makubwa.
Ila nakusikia kweli maskini.
Maskini mtu jamani, hadi huruma. Unajua kuna muda anachekesha, muda mwingine anatia huruma.
Kisha kweli.
Kwenye madini si taabu, mimi nitapata hayo. No.
Kaka.
Kaka mimi unasikia bibi.
Nisikilize.
Unataka nini? Ndio mahali wali.
Mimi naitwa Boka, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Sikiliza John. Nimesikia kila kitu ambacho pale wewe umeagiza. Na isitoshe yule mtu ambaye wewe umemsema siku ya kwanza unaingia na mimi nilikuwepo. Yule mtu mimi namjua na najua mpaka mtaa ambao wewe anaishi.
Brother, unataka kuniambia unapajua mwezi wangu anapokaa?
John, si kila mtu mjini unatakiwa kumwamini.
Sasa nipeleke.
Nimeamua kukusaidia na nitakusaidia. Ila sio yeyote anayekutana naye basi muamini akuibie. Ila usijali, nimejitolea kukusaidia. Niamini kwamba nitakusaidia.
Sasa Mwenyezi Mungu atakubariki kweli.
Sawa, sawa. Sasa sijui ni nyumba ipi anaokaa, ila mara nyingi huwa namuona sana kwenye mtaa, sijui ni nyumba ile kule ama vita ama hizi za mbele, ila hatoki mbali na hapa, na uhakika kabisa hatoki mbali na hapa. Humu humu tutamtumia, wewe subiri tu, wala usiwe na wasiwasi. Wewe niamini mimi ninachokwambia, mimi ndo namjua yule jamaa, namjua kabisa, usiwe na wasiwasi.
Ndugu yangu, nitafurahi kweli. Mwenyezi Mungu kwa yule je, mimi nitafurahi kweli ndugu yangu, maana kitu nitakachofanya mfanyia. Mimi na uhakika kwambia kabisa, mimi nitamchukulia mwili wake, nitamwachia roho yake, nitamchukulia roho yake, nitamwachia mwili wake. Ya Mungu tena, mimi siwezi kuwalopa hivyo.
Jua ila najua, jua.
Katika uwezo alionijia pale mwanamke ni mmoja hapo, ile rafiki yake na Jay. Kitu huwezi kuwa basi
Sasa bwana,
bwana sasa
nisikilize. Sasa utaonekana kwanza.
ndugu yangu sisi tunamwona mwizi.
Nisikilize mimi ninachokwambia.
Yule ni mmoja mwizi wangu. Yake Mungu yule ni mmoja mwizi.
Nisikilize. Unamuona yule mwanamke? Yule pale anaonekana mmoja anaitwa J na mwingine anaitwa K. Ninakuonyesha kabisa kwamba ni uonekani baada ya kukimbia wewe walikimbilia nyumbani kwa J. Sawa? Kwa hiyo cha kufanya,
Sasa hakuna cha kwa hiyo. Sasa kama unajua yule pale mwanamke wa kali na yule mwingine mwanamke sijui uleje.
nisikilize bwana.
Sasa tukawakamate.
Wewe sasa ukiwavamia pale sasa hivi utapata tabu. Alafu isitoshe kwamba wewe ni mgeni na hili jiji. Mimi ndo najua hatuna silaha yoyote ambayo tunaweza kufanya.
Unasikia?
Ya, utaona. Umeponaje huyu Mr. John?
Halo. Ni kweli ni sehemu nzuri kweli ya kuja kufanyia mambo mazuri. Nikubali sana ndugu yangu. Maana kwa mambo haya, halo. Kwa ndugu yangu kwa kitu kama hiki nakushukuru kweli.
Usijali John. Mimi nimeamua kukusaidia. Humu nimeweka nguruwe nao watakaa na nguruwe, sawa? Na isitoshe watakuwa chakula cha nguruwe. Na wewe, mimi na wewe sisi tutakaa baada ya kufanya mambo yetu yale mazuri.
Kwa sisi baada ya kufanya mambo mazuri huko tukakwenda kukaa pale.
Kabisa, yani usiwe na wasiwasi.
Kwao tunawaacha na nguruwe.
Wao tunawaacha na nguruwe, tunasogea zetu kule chini.
Ndugu yangu, labda niseme nikushukuru kweli. Maana uliniambia kweli mambo mazuri hayataki haraka na mimi nimekubali.
Nimeamua kukusaidia, mimi ndio Boka. Nimejitolea na nitaendelea kukusaidia. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo.
Nimekukubali sana.
Haina shida.
Katembea leo katamu ujue.
Yaani mimi nisikudanganya. Nakula tu yani niongeze siku za kuishi, lakini sio kwa kupenda.
Sasa unategemea ukale nini? Eh? Ndio maisha yetu ya kila siku. Baba K. Kulikoni?
Kuliko nini tena?
Umependeza sana.
Unajua mimi siamini ni babake yule ambaye nilikuwa napita mtaani kila mmoja na anaangalia jinsi ambavyo nilivyokuwa na uchakavu wa nguo. Wakati mwingine mpaka nilikuwa na uchakavu wa mwili. Lakini leo ndio hivyo. Nang'ara kuanzia juu mpaka chini. Ndio hivyo.
Usiniambie umeshauza. Shem, mmeuza?
Ukweli mke wangu, ule usipate huu ndio ukweli. Isipokuwa labda nikwambie kitu. Wakati tunaenda wapi huko mjini kwa Wahindi. Bosi hatukumkuta ambaye anachukua mizigo, tukawakuta pale wafanyakazi. Kwa wafanyakazi walichotuambia baada ya kuwaonesha mzigo wao wenyewe kwanza wakachanganyikiwa. Wakamwambia hawajawahi kupata mawe makubwa kama yale. Watatupa pesa yoyote tunayoitaka sisi. Kwa hiyo sasa ili kwa sababu bosi hayupo na ili mzigo tusipeleke kwingine, wakatupa milioni 2. Sasa jamani, milioni 2 tumeenda kwenda Midabwada. Nirudi tena na Midabwada, hela ipo. Kasema mdogo wangu tusipate tabu.
Na
Twende zetu kwanza saluni. Tukaenda saluni ndio hivyo. Nimekuwa na mimi sijui sijui Diamond.
sasa ile nguo umeziweka wapi zile zingine?
Lakini pia tumezitupilia mbali za nini sasa? Tupa huko huko.
Sasa unatupa nguo kati ila bado.
Mimi siamini.
Sasa hela zipo, dhahabu zipo, tuna wasiwasi gani? Tusizungumze mengi. Kando wathibitishie, wamwagie pesa. Wala msipate tabu. Tunawathibitishia kila kitu. Yes.
Mume wangu, hizi zote zetu.
Okay, tunakula kunywa na kusherehekea.
Asante Mungu wewe jamani, shoga yangu.
Tunakula kunywa na kusherehekea.
Mama, hapa ndani mbona watanikoma?
Mwaka wetu.
Baadaye mambo basi tena. Wewe.
Matembele haya.
Kei wangu yuko wapi jamani? Yuko wapi
Yawezekana, yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana.
wewe?
Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo.
Sasa hivi maisha yetu yanabadilika, utasoma shule nzuri, utaishi maisha mazuri kama kila nyaki. Sawa eh? Nikutoka saluni kununulia nini? Nakupenda. Mume wangu huyo.
Yeah.
Vipi?
Sawa.
Niambie.
Yeah, tumefanikisha. Naomba uliona hilo begi lote limejaa pesa.
Wow.
Jaribu kuangalia mke wangu. Yeah, sasa sikiliza ngoja. Tumenaniwa. Usijali. Kwa hiyo pesa hizi na vipande vinne vya dhahabu, tumeuza vipande viwili. Kwa vipande vinne vya dhahabu vilivyobaki vimo humo na pesa ndo hizo nimekuja nazo. Ila hatutolala nazo hapa. Sawa eh? Kinachofuatia hapa mjiandae. Wewe jiandae na mtoto. Sawa? Na mimi hapa naenda kujimwagia maji. Nakoga, mkisha koga safari ya hotelini.
Kwa hiyo maisha yetu hapa yote yatakuwa hotelini. Tutaenda kukaa hotelini na tutaanza ujenzi wa nyumba.
Sawa.
Itakapoisha tutatoka hotelini tutaenda kuishi kwenye nyumba yetu.
Sasa mume wangu, saa tunaenda hotelini na hivi vitu hapa vipi tunapeleka wapi?
Sasa nakwambia hotelini hamna kitanda na godoro naye. Halafu mke wangu, hivi vitu vingine tena kwetu havina hazi na sisi. Hivi mpigie simu ndugu yako aje achukue. Sisi hatuna haja nazo. Unajua mimi sasa hivi naanza kufarijika na kukuta mpenzi wangu unapendeza mke wangu. Masho, unajua kumbe nilikuwa unafujika maskini ya Mungu, kumbe mzuri mkewe.
Uzuri matunzo mume wangu.
Hilo ndo unaniambia vitu mpelekee ndugu yako yule, mpigie simu aje kuvifuata hivi achukue. Sasa wewe muandae mtoto, na mimi ngoja kwanza nikaoge.
Basi mimi namwandaa haraka haraka nimpigie na kaka simu aje avibebe alafu tuondoke.
Haina shida, haina shida. Wewe muandae, ngoja nikaoge alafu.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. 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 Wo, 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 wo. Inawezekana. Inawezekana. Oh, oh.
Halo, habari yako? Tumekuja katika shughuli. Tena inakubidi utulie.
Inawezekana,
Tusikilize kwa makini.
inawezekana.
Unaweza ukaiona hii sura hujaitambua. Lakini jua wazi leo mume wako ndio alokuponza hapa. Tumekuja kwa kazi hii moja. Kuchukulia roho yenu, tuachieni miili yenu. Hivyo basi tunafahamu wazi kwamba mume wako yupo chooni. Sijui unanisikiliza? Hapo ukae kimya, uache kugongwaruka. Wanaume washoka tumeingia. Unanisikiliza? Ukae kimya, ufunge domo lako. Na wewe chogo chuma, unanisikiliza? Utulie. Tumefika vidume. Umweke hapa mtoto, umweke hapa. Niongee naye.
Niache mwanangu.
Wewe. Unjoke hapa. Mtoto, unajua kufa. Utakwenda kufa kifo kibaya kweli, na wote waliokuponza moyo babako. Unasikia? Utakufa kifo kibaya. Unisikilize kiumakini. Hii ndio sura ya John Simba. Kwenye mali ya kunaga vitu vya mchezo mchezo. Sijui unanisikiliza, kunaga vitu vya mchezo mchezo. Mimi nijue mali unazo wewe, anazo mwenzako, sisi tuache tuna maana yetu. Tunaondoka kimya kimya. Kama akijatokea kitu, hatutaki raia wajue kitu. Unanisikiliza? Hatutaki raia wajue kitu. Unanisikiliza? Atuinuke. Ili sisi tukafanye shughuli huko.
Okay. Nakuelewa. Simama juu. Simama juu. Sikiliza bwana J.
Ufuate maelekezo.
Kavaa viatu vyako. Taratibu. Na ukileta ubishi.
We, uache kuwa manika. Hello. Unaipoza familia yako. Mliko mlijua labda maliza watu ni kitu rahisi sana. Sasa leo nyama zenu zitako kwa aladi yangu. Nitawakatakata kuliko kitu kingine chochote. Usoge.
Winuka. Winuka. Umwache mtoto. Umwache mtoto. Takuja mbele.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa
Mtoto mzuri. Unatakiwa na uingie mule kwa wazazi wako ni kwa kwenye shughuli, sawa eh? Mwana, lakini unakufa bado mdogo hadi huruma mwana. Takiwa kasome.
Yawezekana, inawezekana.
Labda nafikiri kuna kitu kimoja hujakifahamu. Kwenye swala hili mimi nimeliamulia kweli. Na laiti ungejua pale tulivyokufunga kitambaa kuwa familia yako tulikoipeleka wapi, usingesubutu kuniangalia hata kidogo.
Swala lipi mimi nikusaidie John? Ikiwa kila kitu mimi nimeshakwambia ndani ya gari. Mzigo wako wa dhahabu anao Kani. Nimeshakwambia kila kitu. Sasa sijui hasa ni nini unataka nikusaidie wakati mimi hali kila jambo nimeshakueleweza.
Kani ndio anazo adhabu zangu eh? Si ndio? Unataka kuniambia Kani ndio anazo adhabu zangu. Sasa basi nichokuitia kitu kimoja kidogo. Nataka unisaidie kitu. Unipeleke kwa Kani alipokuwepo. Wewe si rafiki yake? Hivyo basi kama rafiki yake wewe, nafikiri hautojua kama rafiki yako yuko wapi. Unipeleke nyumbani kwa Kani. Na tena sio unipeleke. Nataka unisaidie mimi na wewe kuwakamata. Kwani hujanielewa?
Mimi tena? Ah. Sikiliza nikwambie John. Rose na Kani ni wapenzi, lakini pia Kani mimi ni ndugu yangu yule, ni zaidi ya ndugu. Mbaya zaidi wanataka kufunga ndoa miezi miwili ijayo. Mimi nitaanzaje kwenda kuwakamata bwana?
Basi familia yako kule nafikiri nitaenda kuishughulikia taratibu. Hapo ni kufanya tu mambo mazuri, tukaimalize familia yako ili ukae na marafiki zako.
Okay, sawa. Mke wangu ndio kila kitu. Lakini mwanangu ndio kila kitu pia. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kuwakamata. Kumbuka yule ni rafiki yangu, nitaanzaje kumkamata? Naanzaje kumkamata rafiki yangu?
Basi naomba tuishi hapo, mimi nitaenda kudili na familia yako.
Okay, haina shida. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini nakuomba, nachoomba mimi wasinitambue.
Hawezi kukutambua, ila anachokitaka mimi mali zangu. Unaweza kuona kama uso wangu kama huu hauoneshi nini namaanisha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda utakuja kuniona kama mimi mtu mmoja mbaya kweli katika maisha haya. Unanisikiliza?
Sawa. Mimi nataka familia yangu iwe salama. Mimi nishakwambia nakupeleka, sharti langu ndio hilo. Wasinitambue basi.
Usiwe na shida.
Mimi haina shida.
Hapo umepata. Utulie. Utulie huko. Nimekuja kutamba kidume. Hapa nimekuja mwanaume. Nyinyi mnange kaga mnajua cha mtu kula cha mtu rahisi. Naona bwana mkubwa amelala. Na kama huyu mwache aendelee kuhangaika hangaika sana nyeka nyeka. Akiamka atakuta na kidume kutoka Morogoro.
Unaonaje hapo? Umekutana na sura ya kidume. Hapo vipi? Hapo safi. Unaikumbuka sura hii? Wewe uliniona uliniona boya sana kuja kunichukulia mali zangu. Mimi nianze kutafuta mimali. Babangu anipe mimali nije niuze mjini mimi nipate hela. Wewe unaniona lofa, si ndio? Sasa nikwambie mimi sio lofa. Leo nimekuja kuchukua roho zenu. Nimekuja kuchukua roho zenu niache mili yenu. Nani sikiliza? Yo. Sasa nikwambie. Tulia. Unataka nikutoe roho? Unataka niwatoe roho? Mjifungie wenyewe vitambaa usoni. Tulia. Nataka kuchukulia roho. Utulie. Unahangaika, nitakuchinja kama kuku. Wewe kwa manyangu. Tulie. Tena utulie. Utulie hapo hapo. Mnashangaa nini? Wewe unashangaa nini? Hebu wewe ingiza ndani. Umlete. Mweni. Uingie ndani. Tuige. Ukae hapa. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Kidogo naona mimi naye tunaanza kwenda sawa. Tena tunaenda sawa kuliko kweli. Sasa bado mambo yangu mengine ili uweze kuichukua familia yako.
Ungeniambia kwamba nimteke Rose, nimteke na Kani. Mimi nimefanya hivyo. Kilichobaki wewe nipe familia yangu, mimi niondoke.
Aha. Kiukweli sawa unachokisema. Unachokisema sawa. Umemteka rafiki yako pamoja na mke wake. Hili sasa ukitaka uwapate wote, kuna swala langu moja. Maana swala lilofanya pale umemgomboa mtoto wako ule mwenye chogo chuma. Sasa bado mke wako.
John, mimi sikuelewi. Sikuelewi John katika hili kwa sababu mimi nawe tumekubaliana nimteke Kani, nimteke na Rose. Mimi nimefanya hivyo, nimekupeleka mpaka hotelini, sawa? Nimemteka rafiki yangu kipenzi Kani pamoja na mpenzi wake Rose. Bila kujali kwamba miezi miwili ijayo unataka kufunga ndoa.
Kwa marafiki zako waliona kama mna harusi mbele, ndio mkaona mimi boya nimeingia mjini mnizulumu, si ndio? Tena unisikilize kiumakini. Ulichokifanyia umegomboa familia yako moja, nikimaanisha umemgomboa mwanao, bado mke wako. Kuna mtihani wangu mwingine, ukiufanya huo uchukue familia yako yote.
Haiwezekani John, haiwezekani kwa sababu mimi nawe hapo tunaenda kinyume kabisa na makubaliano. Hatujakubaliana hivyo hata mara moja. Makubaliano yetu kama nimeshatekeleza, unao tayari Rose, unaye tayari Kani. Mimi nipe mke wangu, nipe mtoto wangu, sawa, na chuma nipe.
Sasa kama hutaki, wale nimeweka kwenye banda la nguruwe, wenzako wapo kwenye banda la simba. Familia yako, mwanao yuko kwenye banda la simba na mke wako. Wao usomeka kwenye mbanda wa nguruwe ule, wale wapo kwenye mbanda wa simba. Sasa kama hutaki, watali wote na simba.
Yasiyowezekana yanawezekana, Sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Wo, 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 wo. Yawezekana. Inawezekana. Yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana. Inawezekana. Yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana. Inawezekana.
Nimekubali, lakini kaa ukijua kwamba hili mimi nitalilipa. Kwa sababu wewe unanifanyia kinyume kabisa na utaratibu.
Kwani kuna mtu alosema hii sawa? Na mimi sili mradi tu nikupe mitihani mizito mizito. Wewe mwenzako mimi na masiala masiala na mama. Hapa mimi nimechukua panga unipige.
Twenzetu basi.
Nipige panga. Niue. Uone kama familia yako utaipata. Bado mimi nimejua kujitegeza. Nafikiri hapo mtakuwa mnajiuliza sana. Kwa nini nimeweza kuwapata kiurahisi? Na katika maswali yenu mtajiuliza sana. Kwa nini nimeweza kujua mko pale guest nikimaanisha chumba cha kukaa wageni? Mnajiuliza sana. Wengine hapo mnajiuliza labda yule jamaa John jini au mganga wa kienyeji. Nilipokuwa na uchembe chembe hivyo vitu. Kwa uganga wa kienyeji au jini tena nikiamua kutumia naendelea kutumia vitu vingine. Mtajiuliza sana. Lakini labda niwaambieni kitu. Kuna kitu kimoja kizuri sana, mimi na watu wangu wa kufanya kazi. Uvue haraka haraka wakuone tufanye shughuli yetu. Tumwangalie mjue labda yule nani, tumwangalie kidogo. Mje mkajisahau sahau kidogo, labda mkamfananisha. Kama mlikuwa mna mawazo labda mkiona nguo mnajua ndio mwenyewe, lakini ndio huyo huyo, hata mjakosea. Maana mmeshindwa kujua hata nguo kama yule nani. Kweli nyinyi mna akili wote mazamu ya mwenyewe. Jay! Ndio yeye Jay. Ehe, bwana Jay huyo. Ndio mwenyewe. Ndio. Unakwenda wapi? Kwa kwani? Yule ndio bwana Jay. Na mtu mwambie ni kitu umeona pale. Ameshindwa kuongea sana. Kutokana na aibu anayoisikia ya usaliti. Ndio maana ameshindwa kuongea. Sasa basi sio kajua ameondoka yule, yule bado yupo. Yule naenda kumalizana naye. Nikishamaliza kumalizana naye nakuja kwenu hapa. Sawa eh? Alafu nikija kwenu hapo ndo mtakuja kusema dhahabu zangu ziko wapi. Nyinyi si hamtaki kusema dhahabu zangu ziko wapi? Si ndio? Ina maana hamtaki kusema dhahabu zangu ziko wapi eh? Kama unatisha unapokuwa ngoja nikija kufanya kweli narudi. Halo John Simba shibaki mambo.
Siwezi kumsamehe. Siwezi.
Kani. Ndiye atakuwa kalipwa pesa na John ili atukamatishe. Haiwezekani.
Basi. Sasa kitu kingine. Jane rafiki tu. Ona pale amekuwa ndugu, anaweza kusaliti. Mimi siamini kwa hili. Lazima nifanye kitu.
Kani. Ndiye sio mtu wa tamaa. Asingeweza kutukamatisha, lazima kutakuwa na kitu. Lazima kuna kitu. Yeye hawezi kutukamatisha kirahisi hivi.
Sio.
Nadhani sasa hapa kila jambo ambalo ulitaka nimelitimiza, kila kitu kinaenda sawa. Sawa. Nadhani sasa hivi hakuna kigugumizi wewe kuniachia huru na kuendelea, maana kuwacheka nimeshawacheka, kujitambulisha nimeshajitambulisha. Kwa hiyo nipe mke wangu na mwanangu niweze kwenda kuanza maisha mapya.
Kama nikwambie kitu ndugu yangu Jay. Katika namna moja labda kuna bahati nzuri na kuna bahati mbaya. Nikimaanisha bahati nzuri na kuja upande huu. Kwa mtoto wako yuko salama. Tena mtoto wako yuko katika mikono ya mfanyakazi wangu yule au rafiki yangu yule, yule mwenzangu ndio yupo naye. Na kiupande wa mke wako labda nikwambie kitu. Mke wako ndugu yangu amefariki.
Ai. Yeah. Achia mtoto. Mwache mtoto. Mwache mtoto. Mwache. Wewe.
Mwanangu.
Au nataka nikuue. Alo. Alo. Mshahara wa dhambi malipo yake ni umauti. Nimepata mambo mazuri. Hey, mke wako amekufa. Mke wako amekufa. Unasemaje John? Unasemaje John? Nikumalize. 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 Nakumaliza. Nakumaliza. Sina mambo ya kubeba beba. Unajua na mambo ya kubeba beba. Hebu kaa chini. Nisikilizeni nyinyi wote. Tena mnisikilize kwa makini kweli. Sijui mnanisikiliza. Siku zote Waswahili wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Hivyo basi, nyinyi mkajifanya mimi mnanijua kweli. Tena mkajifanya mpaka mnamjua ndugu yangu Adam Simba. Kumbe hamumfahamu. Hili muweze kunidhulumu mali zangu. Sasa basi nawaambia kitu. Tena nawaambia kitu. Nimeweka hapa wote mkutane ili mkae mjadili. Mimi napataje mali zangu? Sijui mnanisikiliza. Napataje zabu zangu? Mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Tena mkae mjadili kweli. Mimi nipate mali zangu bila ya hivyo. Na pia kweli jamani. Nyaluwe la Salambwe. Mimi na pia nisipopata mali zangu nitawatoa damu kidogo kidogo, alafu zitaisha. Alafu tutaona mtaendelea kuishije. Au nitakuja kumkata mtu vipande vipande, alafu nitamla nyama kama mchawi. Sijui mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Nataka mali zangu. Najua mtu anazulumiwa kipumbavu. Tena mkae mjadili. Alafu nilichomfanyia kule nitarudi huku. Mwenzako atakuhadithia. Mtakuja kufa vibaya vibaya nyie. Tena mtakufa kweli. Nyau.
Je, kuwa nitakuwa je? Je, nitakuwa kwa mikono yangu mimi. Una wazimu mkubwa, msaliti wewe. Rafiki mnafiki. Umejivika ngozi ya kondoo kumbe chui. Leo umepata nini? Umefaidika nini leo? Usaliti. Nilikuamini lakini uaminiki. Nilikuthamini lakini uthaminiki. Je, leo haya ndo malipo ya urafiki mimi na wewe? Kuja kunisaliti mimi na familia yangu.
Karen, najua una uchungu sana, ila usipoteze nguvu nyingi.
Ni bora tukakaa tukadiscuss ni jinsi gani kuweza kujitoa hapa. Mnatakiwa mjue kwamba mke wangu amekufa. Salome wangu amekufa.
Shemeji. Salome amekufa. Jamani, ilikuwaje mpaka Salome akafa jamani?
Tena mke wangu amekufa kifo cha kikatili sana. Niwaambie kitu ambacho nyinyi hamjui. Mke wangu pamoja na mwanangu wao ndio walikuwa wa kwanza kukamatwa na kuletwa kwenye huu mjengo. Na baada ya kuletwa kwenye huu mjengo, John alinipa masharti ambayo yananifanya mimi leo nionekane ni msaliti kwenu. Kiukweli alinitaka niweze kumleta mlipo nyinyi. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, nilimleta mpaka guest ambapo mlipolala nyinyi. Nikagonga mlango na shemeji akafungua, na kikatokea hicho ambacho kilichotokea. Mimi sina kosa, sina kosa mimi. Ningefanya nini mnadhani? Tena mshukuru nyinyi mko pamoja, lakini mimi mke wangu tayari hayupo. Nimebaki peke yangu mimi na mwanangu.
Mume wangu, naomba umsamehe rafiki yako. Na tuangalie jinsi gani ya kujikomboa hapa. Mimi nilikwambia shemeji hana kosa, hatimaye sasa hivi tumegundua. Shemeji, je, mimi nimekusamehe. Mimi nimekusamehe kabisa katika moyo wangu. Lakini ingawa hujaniambia kwamba kwa nini John alimuua Salome, wakati masharti yako yote ulitimiza jamani.
Shemeji Rose, nashukuru sana kwa kunielewa na kuwa na moyo mwepesi wa kuweza kunisamehe. Lakini sitokuwa rahisi kukuambia kwa nini John alimuua mke wangu. Kabla sijasikia kauli ya rafiki yangu kipenzi Kani kwamba na yeye amenisamehe au bado ana kinyongo na mimi.
Mimi nimekusamehe. Ila nikuja kugundua kwamba yote ni uongo. Natimiza ahadi yangu ya kukuoa.
Nashukuru sana rafiki yangu, asante sana. Asante sana.
John. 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 Ah, John. Nini ndugu yangu? Hebu acha kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huyo ndugu yako wewe utamuona. Kwani wewe wasiwasi wako nini? Ndugu yako utamuona. Ila kumbuka sasa hivi tuna jambo gani mbele yetu tunatakiwa kukifanya. Na isitoshe ule muda tulio hapa umeshakwisha. Tunahitajika twende.
Eti tuende tukafanye shughuli.
Ndio.
Nilichokujia hapa. Abe mmediscuss kila kitu kimeenda vizuri. Sasa nataka nijue hesabu zangu ziko wapi. Kwa mujibu wa bwanaje hii, nachokijua mimi alichoniambia, dhahabu zangu unazowekana. Kwa hiyo nataka uniambie dhahabu zangu ziko wapi? Zilikuwa ni dhahabu zangu. Naongea na wewe, na maana naongea na wewe unakaa kimya, hutaki kuniambia dhahabu zangu zilipo. Unajifanya kiburi, hutaki kuongea. Unajifanya kiburi. Kwake kiburi. Akuvunja miguu. Unaona tena mambo ya ajabu, nakuvunja kuliko ni miguu. Unasema mzigo wangu uko wapi? Ziko wapi dhahabu zangu? Zilikuwa ni dhahabu zangu na nasema dhahabu zangu zilikuwa ni. Uniambie ziko wapi dhahabu zangu?
Sawa, kuhusu dhahabu zako. Kachimbe nyingine Morogoro.
Jamani, mnamwona mtoto huyu anachoniambia? Sasa basi, kama hutaki kusema dhahabu zangu mimi zilipo, haki ya Mungu mimi na mtu roho yake huyu. Nimuue na mtu roho yake. Hutaki kusema ziko wapi? Ukulongela fino, nolonga iki chinu kimwe. Namuua. Moja. Namuua jamani, namkema mbili. Namkema gendo tatu.
No! Yes!
Unaleta mambo ya ajabu ajabu.
Ningesema dhahabu zangu.
Ziko wapi? Niambie mara moja ziko wapi dhahabu zangu?
Dhahabu zako nimezichimbia sehemu.
Dhahabu zangu.
Nipo tayari kukupeleka.
Oh. Hayo ndio mambo uliokuwa nayapenda, hayo ndio mambo mazuri. Kemu wakaa muku huyu. Unacheza na John Cena. Sasa basi tuinuke. Ndio kanionyesha. Nawe twende. Bila yote yote yangetokea. Hebu tuelekee huko. Bila yote asingetokea. Yote angetokea bila ya wewe. Tuelekee. Alafu umchukue na dogo tuondoke naye.
Sawa.
Hebu chukua mtoto ule tuondoke naye. Poa. Tembea bwana.
Wewe mkubwa tu hapo.
Anasemaje?
Nasema nataka kukojoa.
Hebu mkojolesha haraka. Msimuue! Msimuue, mimi nataka mali zangu mkamate taratibu. Sasa nanyi mwenzenu ametoka. Kaa chini. Kaa chini. Wow. Mnaletea ujanja ujanja. Sasa kwa taarifa yenu na waua wote mie. Mnaletea upumbavu pumbavu. Unaletea upumbavu na waua wote. Hapa leo sasa mengi ya choo cha kike. Mliobaki wote nyie mimi nawaua. Pumbavu. Mnaletea upumbavu eh? Vipi?
Nimemkosa yule.
Umemkosa? Sasa na ulikuwa unamfuatilia risasi wa nini wakati mimi nilikuwa namtaka mzima mzima. Ah! Yaani sisi tuwainue watu warudishe mjengoni. Alafu kama liza shughuli yetu yote. Juu! Uinuke juu. Mchezo huu. Nakupasua kichwa chako, nataka ukojoe. Ajikojole hapo hapo. Mimi mnaniona mjinga kiasi gani? Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mnaniona mzembe kabisa katika maisha yenu? Kwa nini mnang'ang'ania mali zangu? Ni kosa langu kuja na mali mjini. Hilo ndo kosa langu mlioliona nyinyi. Hivyo basi. Kwa kitendo alichokifanya Kani kimenipa mwanya.
Cha mimi kuweza kuwaua wenyewe wote. Na sio tena, sio muda mrefu, nikimaanisha kuanzia sasa hapa. Mimi nachukua roho zenu zote nyie. Naanza na huku. Umeshaseti mitambo.
Ndio John. Bonyeza iko kidude cha juu tu hapo, fyatua.
Hivyo basi naanza na wewe.
John, najua unamaanisha, lakini naomba uniache uhuru. John, kumbuka mimi nina familia ya mtoto anayenitegemea. Na kumbuka kwamba wewe ulimuua mke wangu. Hiyo tupu ilitosha mimi kuniacha salama, kuniacha nibaki salama John. Isitoshe, mimi najua wapi dhahabu zako zilipo.
Nimeikataa ofa yako.
Fanya maamuzi.
Nakwambia ofa yako mimi nimeikataa. Nana mimi kila siku mimi zamamwa, labda jinga jinga gani? Ufeli sala zako za mwisho.
Uwa John.
Halo.
Wow.
Inaua vizuri kumbe. Baba. Inaua vizuri. Binti, ngoja niemie kwenye upande wako. Napika keli.
Uwezo kuniua unao, lakini sababu za kuniua hauna. Utakaponiua mimi utamaanisha umezikosa sababu zako.
Ah, kwa unamaanisha kwamba unajua mali zangu sasa hivi zilipo.
Niko tayari kuwapeleka.
Hauna hapo hata tembe tembe moja. Uongo uongo. Huyu twende. Tuelekee.
Ndugu yangu usiniue. Usiniue ndugu yangu, mimi nimekufanyia nini? Labda kama ukorofi mmeufanya wenyewe, mbona mimi mtupo wa kwenu? Kwani nyinyi msikitaka kunidhulumu mali zangu? Mimi kweli ningekuwepo hivi? Mngeniacha labda mimi ningeondoka na mali zangu yote ningetokea wapi? Kumbuka ndugu yangu, Lombo amenifundisha wenyewe. Mimi kuja na mali mjini imekuwa tabu. Nakumbuka kama mimi ukiniua nitakosa kutimiza ahadi ambayo aliyenipa mali baba yangu nimtafute kakaangu mimi.
Ungekuwa hujamuua rafiki yangu pamoja na mke wake, hapo ningekusamehe. Ila kwa hili siwezi kukusamehe.
Na hapa ndipo alipopanga Adam na kuishi na mchumba wake ambaye leo ametoka kutapeliwa kiasi cha pesa, jambo ambalo lilomkasirisha sana Adam.
Wewe ni nani?
Mimi Boka.
Ukayuki.
Nifungulie brother, nitakueleza kila kitu.
Wewe ni nani? Na umefuata nini kwenye nyumba hii?
Mimi naitwa Boka.
Ukaniachia baba miaka miwili. Umeipata vipi?
Hiyo picha nimepata kwenye nyumba yako. Mara ya kwanza kukutana na John nilikuwa kwenye kibanda cha John. Niliamua kumsaidia kwa sababu alidhulumiwa mali zake, namaanisha dhahabu. Lakini kupambana kwangu, kujitolea kwangu haikuweza kuzuia John kufa. John aliuliwa kwa sababu ya mali zake.
Unasema? Haiwezekani. Haiwezekani mdogo wangu John afe kisembe. Haiwezekani. Naomba usimame juu. Naomba unipeleke. Yakatokea sasa hivi.
Kwa sasa haitawezekana, labda tufanye siku nyingine.
Nipeleke kwenye mwili wa mdogo wangu.
Muda umeenda na usiku sana, ni mbali.
Haijalishi usiku au mchana. Nipeleke.
Sawa.
Mlango. Toka tumefika hapa saa 11. Tumekaa tu hapa nje. Tunang'atwa na mbu. Mimi nimechoka. Kwani tusiende turudi kesho?
Sema nini Rose? Unajua una akili. Nguo, pesa zipo humu ndani. Unaona uhakika kabisa dhahabu zipo humu ndani. Alafu unasema tuondoke kirahisi rahisi. Huwezi kuwa serious.
Sawa. Tukae hapa hapa mpaka saa 5 si saa 6 tumsubiri mtu ambaye hatujui anarudi saa ngapi.
Karibuni. Mbona mmekuja na mtoto peke yake? Wazazi wake wako wapi? Mbona mnaangaliana? Nawauliza nyie, wazazi wake wako wapi?
Sawa, hapa kuna nini Rose? Sikia mama.
Wazazi wa huyo mtoto wamepata ajali na wamelazwa katika hospitali ya Tumba.
Safari mbona mimi hajaniaga? Hajaniambia chochote.
Mama, safari yenyewe ilikuwa ghafla sana. Na hapo unapotuona tumekuja kuchukua baadhi ya nguo pamoja na pesa kuwapelekea
Maskini. Wao juzi walikuja watu wawili hapa wakawachukua. Wakaondoka nao mpaka leo sijawaona. Huo mlango hawajafunga, nimefanya kuufunga mimi. Kumbe amepata ajali.
Kwenye ajali yao sisi tulikuwa kwenye gari la nyuma, wao walikuwa gari la mbele.
Sasa kama mtadamka, mtanidamsha na mimi twende wote kwa sababu siwezi kuacha wale ni wapangaji wangu.
Sawa, hamna shida.
Mama, tulikuwa tunaomba funguo tuingie ndani.
Niingie ndani nikawa. Haya. Mnisitue basi.
Nasikia hizi pesa na dhahabu ziko kwenye benki moja. Sawa, hapa hakuna kulala, tunaondoka.
Baby, kwa nini tusipumzike? Usiku tunaenda wapi? Tulale bana, tutadamka kesho alfajiri.
Yaani mimi akili yangu haitaki kulala hapa kabisa. Ni bora tutoke hapa tuende tukalale guest. Ili asubuhi tuanze safari ya kuelekea Mwanza. Tukasikilizie huko.
Babu wewe. Sio hiyo sio gani? Kama John kafa, Boka kafa, tutakuwa na ushahidi gani?
Ila kweli utakuwa na ushahidi. Na tukaondoka hapo mama wa nyumba akatusikia juu.
Tulale tu.
Hai, tulale.
Leta mimi niweke hivi. Tudamke tu kesho asubuhi sasa tulale.
Poa. Basi vizuri mwanao, basi mimi nitakuwa.
Adam.
Please, naomba niache.
Nisikilize.
Naomba niache.
Subiri Adam. Tunatakiwa tupige simu polisi. Huu ni ushahidi ukigusa tu hapa. Adam. Hapana, acha kufanya unachotaka kufanya.
Ni mdogo wangu alafu
Ndio najua kama ni mdogo wako, lakini nakuomba usije ukamgusa, utapoteza ushahidi wote Adam. Nisikilize mimi mwenyewe na uchungu kama wewe.
ila nyuma mara ya kwanza namuona leo mdogo wangu leo amefariki.
Adam. Sawa, najua. Nisikilize Adam. Adam. Ona. Tafadhali, hebu piga simu kwanza polisi, alafu tutajua nini tunafanya. Mimi nilikuwa na Boka katika harakati zote.
John. John.
Adam, tulia. Najua inauma.
Ina nyuma sana.
Mimi nilikuwa na John katika harakati zote pia. Piga simu.
Sasa naomba unipeleke alofanya tukio sasa hivi. Haiwezekani mdogo wangu afe kizembe na naomba unipeleke sasa hivi.
Mimi siwajui na siwezi kukupeleka kwa sababu Na kusikiliza, lakini sitaki upotee kama alivyopotea mdogo wako.
Sikiliza ama nisikilize? Naomba nipeleke.
Siwezi kukupeleka. Ni bora ukapiga simu polisi nijue. Ili tu unataka kufa kama alivyokufa mdogo wako. Tungejua toka mwanzo ili swala tungelipeleka polisi, lakini najua hata mimi inaniuma kwa sababu nilijitolea kumsaidia pia.
Lakini sitafanyaje?
Piga simu polisi.
Halo. Hapo ni kituo cha polisi cha kati. Kuna matukio yalitokea ya mauaji hapa Mabwepande huko msituni. Mtaa huo huo. Nashukuru sana. Asante.
Abe! Vipi mbona mpaka saizi saa 1 imelala?
Saa 1?
Hiyo safari ipo au mmeailisha?
Tunaenda.
Basi mkaa tayari mtanistua.
Tunajiandaa.
Haya.
Kani. Kani. Amka, tumechelewa saa 1.
Saa 1? Nilikwambia lakini unazingua. Nimekuambia tusilale utaki.
Sasa kwani tunalaumiana nini baada ya kuamka tuanze kujiandaa tunaanza kujilaumu tena?
Nilikwambia lakini.
K.
Yasiyowezekana yanawezekana. Sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Yawezekana. Inawezekana. Yawezekana.
Maria.
Salama.
Bila shaka hapa ndo kuna Jay.
Ndio hapa na mimi ndo mama mwenye nyumba yao.
Na nimemkuta.
Hayupo.
Una habari gani kuhusu Jay?
Sina habari kama amelazwa tu.
Hivyo ninavyofahamu wewe. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hizo habari unazofahamu wewe ni za uongo. Kwa maana mpaka sasa Jay na mkeo tayari amesha. Huo ndio ukweli. Sasa hizo habari kwamba Jay na mkewe yuko mvuli, umezipataje?
Kuna rafiki zake wako ndani.
Wamo ndani mwe? Hebu naomba tuongoze basi tuweze kwenda kuonana nao.
Sawa.
Okay. Tuna usalama, tunapita kituo cha kati. Mpaka sasa mko chini ya ulinzi. Shuka chini kijana.
Shuka chini wewe.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini wewe.
Wametoa kila kitu hapa. Sasa
Naweza
Afande, kuna mali huko.
Ha? Chinauma? Chinauma raha.
Kuna pesa afande.
Angalia mfukoni mwao mna nini? Basi ndio mfukoni.
Simu afande.
Mama samani. Tunaomba kuongozana na wewe moja kwa moja mpaka kituoni kwa ajili ya kwenda kufikisha jamii.
Sawa.
Naomba na
Nyanyuka wewe.
Naomba nifunge mlango wangu.
Tena kubwa basi.
Naomba funguo.
Bye. Yo. Njoo kae. Njoo. Njoo kae.
Naomba nisamehe.
Umekuwa na bahati sana. Vinginevyo ungeshakuwa marehemu tayari. Haiwezekani utakulia kizembe pesa zangu. Una bahati. Jana ningekuua.
Lakini mume wangu, nilikwambia kwamba zile pesa nimekatalia. Mume wangu, mimi jana hujanifungia mlango. Ulikuwa unamaanisha nini?
Mwanangu nilikuwa sitaki utoke. Ila tuachane na habari hizo. Nimekuja na habari mpya. Habari yenyewe ndio hii.
Hizi zako mpata wapi?
Nilikuwa nikitaka kwa muda mrefu sana kutoka mkononi kwa baba. Tusiwaze hapa tena. Tuwaze mbele. Ila na zile milioni 6 ulizopoteza, ulizotapeliwa, nimekusamehe.
Kweli mume wangu?
Kuzaliwa kwako kuna sababu, na sababu ya kuzaliwa kwako Mungu ndiye anayejua. Historia inasema Adamu alikuwa tajiri mkubwa baada ya kuuza dhahabu, ingawa hakuwa na wazazi wala ndugu wa kuzaliwa nao. Huku Rose na Kan waliishia jela kwa kukutwa na hatia ya mauaji. Na mtoto Ajei Chogo Chuma alilelewa kwenye kituo cha watoto yatima chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.